Baba Mtakatifu Francisko amesikitishwa sana na shambulio lililofanywa dhidi ya Askofu Mteule Christian Carlassare mwenye umri wa miaka 43 wa Jimbo Katoliki la Rumbek, Sudani ya Kusini, usiku wa kuamkia Jumapili tarehe 25 Aprili mwaka 2021, Jumapili ya Kristo Yesu Mchungaji Mwema. Tarehe 8 Machi 2021 Baba Mtakatifu alimteua Padre Christian Carlassare kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Rumbek na alitarajiwa kuwekwa wakfu kuwa askofu tarehe 23 Mei 2021 wakati wa sherehe ya Pentekoste. Jimbo la Rumbek limekuwa wazi tangu mwezi Julai 2011 baada ya kifo cha ghafla cha Askofu Cesare Mazzolari. Taarifa za kitabibu zinaonyesha kwamba kwa sasa hali yake inaendelea vyema baada ya kusafirishwa kwenda jijini Nairobi nchini Kenya kwa matibabu zaidi. Askofu Mkuu Protas Rugambwa, katibu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, amemtumia salamu na matashi mema Askofu Mteule Christian ili kuonesha ukaribu na mshikamano wa Vatikani na kanisa zima katika kipindi hiki kigumu ambacho anapitia kwa sasa katika maisha na utume wake. Kwa upande wake, Rais Salva Kiir wa Sudani ya Kusini amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa haraka ili kuwabaini waliohusika waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Serikali ya Sudani ya Kusini haitaruhusu, anasema Rais Salva Kiir, kuona watu wachache wakilihujumu kanisa ili lishindwe kutekeleza dhamana na wajibu wake wa kuwahudumia watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini. Watuhumiwa 24 tayari wamekwisha kukamatwa kuhusiana na shutuma za kumvamia na kumjeruhi Askofu Mteule Christian Carlassare. Kwa upande wake, Askofu Mteule Christian amesema kwamba kutoka katika sakafu ya moyo wake amewasamehe wale waliompiga risasi na kutoka katika undani wa moyo wake anawaomba waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuendelea kusali kwa ajili ya watu wa Mungu jimboni Rumbek wanaoteseka zaidi yake kutokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe ambayo imekuwa ni kikwazo cha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Askofu mteule amepata nafasi ya kuzungumza na mama yake mzazi Marcelina ambaye ameshutumu biashara haramu ya silaha inayoendelea kupandikiza utamaduni wa kifo sehemu mbalimbali za dunia.
Dolore che oggi proviamo per Christian dobbiamo considerare che è un dolore che il popolo del Sud Sudan si porta avanti da anni. Bisogna che anche noi la preghiera, noi adesso facciamo anche una veglia di preghiera questa sera per Christian, ma soprattutto per questo popolo che è martoriato veramente.
Hizi ni silaha zinazotengenezwa katika nchi zilizoendelea zaidi duniani. Mama Marcelina anasema inafaa kukesha na kusali, lakini ni vyema zaidi ikiwa kama viwanda vya kutengenezea silaha vitageuzwa kuwa ni viwanda vya kutengenezea amani duniani. Kwa bahati mbaya sana, wataalamu wanatumia rasilimali watu na vitu na maendeleo makubwa ya teknolojia kwa ajili ya kutengenezea silaha na hivyo kupandikiza utamaduni wa kifo. Silaha hizi badala ya kusababisha maangamizi kwa watu na mali zao, anasema Mama Marcelina, zigeuzwe na kuwa ni chemchemi ya Injili ya uhai na matumaini kwa watu waliopondeka na kuvunjika moyo. Tangu mwaka 2013 hadi mwaka 2018 Sudani ya Kusini imekuwa katika vita ya wenyewe kwa wenyewe kutokana na uchu wa mali na madaraka. Sudani ya Kusini ilijipatia uhuru wake kunako mwaka 2011 na wengi wakadhani kwamba mwanga wa matumaini ulikuwa umeanza kuchomoza, lakini kufumba na kufumbua, Sudani ya Kusini ikajikuta ikitumbukia katika vita. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.